Muhimu sana kuchagua mahusiano. Mahusiano ni muhimu sana. Ni watu gani unasafiri nao? Ni watu gani unakuwa nao kwenye maisha yako? Tuliona jinsi Mungu anaingilia kati kabisa wakati analiondoa taifa lake la Israeli kutoka utumwani kabisa kule. Anafika mahali kitabu kile cha Hesabu, Numbers Hesabu ile sura ya 22. Tunaona pale Mungu anamuuliza mtu kwamba ni nani uliyeambatana na wewe? Nani uliokuwa naye? Yaani Mungu anajua ni mtu gani ulionayo. Hebu Mungu akupe uweza kupata mtu aliyo sahihi. Mungu akupe uweza. Kuna watu unao lakini wanakwenda kwa waganga wa kienyeji. Mnaabudu ndani ya kanisa moja lakini wanakwenda kwa waganga wa kienyeji. Lengo ni kukuangusha. Kuna watu hapo unaweza mkaabudu naye kanisa moja lakini anakuzunguka, anakusema vibaya. Hawa watu ni muhimu. Mungu anataka tu umpate rafiki zaidi ya ndugu. Kama ni wewe sema amina ya nguvu. Vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja asema amina ya nguvu. Kwa hiyo tukasema sasa, rafiki aliyo mwema anaweza akakuruhusu upande kwenye mabega yake ili uone mbele. Narudia, rafiki mzuri ambaye ni booster wako, rafiki mzuri yuko tayari kukanyagwa ili kwamba akusaidie wewe ufike mbele, ufike kwenye maono yako, ufike kwenye furaha yako. Mnanielewa vizuri hapo? Ni muhimu sana kutafuta mtu wa aina hiyo. Tuliona kitabu cha Amosi sura ya 3, ule mstari wa 3, tuliona pale kwa kina kabisa kwamba watu wanasema watatembeaje pamoja wasipofanana. Yaani lazima ufike mahali kwamba nani yuko tayari kukupushi uende mbele. Ukikosa mtu kama huyu ni mbaya sana kwenye dunia. Unaweza kuona dunia ni mbaya, unaweza kuona dunia kama ni pango fulani, unaweza kuona dunia kama ni sio sehemu ya kuishi. Matokeo yake unajikuta unajikatiza mwenyewe mapema. Tunaona watu wanajiua, watu wanajinyonga, watu wanakunywa sumu, watu wanafika mahali wanakwenda kujigonga kwa magari. Ni kwa sababu gani? Wamekosa watu, au kama wamekosa, wamekuwa na watu lakini hawana chaguo lililo sahihi kwenye maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini moja kwa moja nikasema kwenye eneo, nikasema ili uweze kuishi kwenye maisha yako vizuri sana, tafuta mtu ambaye amekupita kwenye kila eneo. Superior association. Na hili tunakwenda kudili nalo kwenye hii sasa, boosters of my destiny. Tafuta mtu ambaye yeye amekupita kila eneo. Kama uko ndani ya kanisa na una kuhani anafundisha habari ya mafanikio katika Kristo, mchunguze kuhani, yeye amefanikiwa kiwango gani? Mfuatilie huyo mchungaji, yeye amefanikiwa kwa level zipi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nani anaelewa vizuri?
Amen.
Nani anaelewa kanisa?
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikasema association with your superiors. Edit. Unatafuta watu wa aina gani kwenye hii dunia? Superior ni mtu aliyekupita kwenye eneo lolote lile, kwenye mali, sawa, au kwenye uwezo wa kufikiri, uwezo wa kuamua, umri pia. Umri nao pasipo mafanikio ni shida, si ndivyo? Tunamtafuta mtu ambaye hata amekupita umri, lakini kuna eneo analielewa, na ile eneo ukiunganishwa nayo huyu mtu unafanyika mtu mwingine bora kabisa. Hebu tuangalie Yeremia 6:16. Pastor Noah, nisomee na display hapo tafadhali. Nisomee na display hapo kwa sababu tunahitaji kwa tuende vizuri hapo. Virus. Anasemaje? Anasema Nabii Yeremia anasemaje? Tutaangalia hapo ili tuweze kukaa vizuri. Sio kanisa? Tena taratibu, lakini ninatamani tulimalize ile somo. Na kama unatufuatilia, I don't know kama tuko online, basi itakuwa ni nzuri zaidi. Kwa hiyo tuangalie hapo kwa umakini sana ili tuweze kujua. Warumi sura 6 na ule mstari wa 6. Rumi sura 6 mstari ule wa 6. Kama umefika nisomee hapo. Yes.
Nimesema Yeremia 6, Yeremia 6:6.
Yeremia 6:6 Biblia inasema, maana Bwana wa majeshi asema hivi,
Biblia inasema maana Bwana wa majeshi asema hivi.
jikatieni miti mfanyize boma juu ya Yerusalemu. Mji huu ni mji ulio
Twende Yeremia 6:16 anasemaje?
6:16 anasema, Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu mkaone,
Bwana asema hivi. Kwanza msimame katika njia kuu, mkaone,
mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani,
mkaulize habari ya mapito ya zamani,
hii wapi njia iliyo njema,
iwapi njia iliyo njema,
mkaende katika njia hiyo,
mkaende katika njia hiyo,
nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu.
nanyi mtajipatia raha katika nini?
Nafsi zenu.
Nafsi zenu. Lakini anasema urudi kwenye chanzo ambacho ni cha thamani kwako. Hamwezi kutoboa, hatuwezi kwenda mahali popote na tukapata heshima, lakini tunahitaji kwenda kwenye eneo ambalo litatupa nguvu na ujasiri wa kuweza kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maneno mengine anasema rudi katika njia kuu, ukaulize sasa katika hizo njia ambayo mababa wako hapa, ukaulize hao mababa, hii wapi njia iliyo njema, naye mkaifuate kwa makini sana, ili mpate raha nafsini mwenu. Sasa kwenye ile eneo ningetamani twende haraka haraka sana ili tuweze kufika mahali ambapo unaweza kujua, je, huyu mtu uliyomchagua ambaye anasemekana ni superior wako, mimi namuita mentor, sema yote mentor, ambaye anaweza kukusimamia, anaweza kukushauri, anaweza kukutia moyo, lakini anaweza kukukaripia pia ikiwezekana kama umekosea. Tukasema unawezaje kumtambua huyu mtu? Unawezaje kumtambua huyu mtu? Namba moja, usiandike moja. How to identify a mentor for your life. Ni namna gani unaweza kumchunguza? Paulo, kuna eneo Mtume Paulo anasema hivi, waangalieni sana wale waliokwisha kuanzishia imani, kisha mzichunguze njia zao, alafu muwafuate. Sasa kwenye Waebrania 6:12 anasemaje basa? Hapo nataka tusimame sana. Waebrania 6:12 Paulo anasemaje? Anawaambiaje Hebrews?
6:12 Biblia inasema,
Biblia inasema
ili msiwe wavivu,
namba moja, anasema ili msiwe wavivu,
bali mkawe wafuasi wa hao wadhirisio ahadi,
bali mkawe wafuasi wa hao wadhirithio ahadi kwa imani na uvumilivu.
kwa hao ahadi kwa imani na uvumilivu.
Sawa je? Tunaelewa vizuri? Anasema tunapaswa kuwa wavumilivu kwa hao ambao namba 1 waliotuanzishia imani, wanatuaminisha kwamba maisha unaishi ni maisha ya mafanikio, maisha ya ubora, maisha ya heshima na nguvu. Lengo ni kurithi. Lengo ni kurithi. Msio wavivu, bali mkao wafuasi wa hao wazirithio ahadi kwa imani na uvumilivu. Ametamka neno pale uvumilivu, endurance. Kwa hiyo sio kila mmoja, sio kila superior anaweza kawa a good mentor kwenye maisha yako. Maana sio kila alikupita umri anaweza akawa msimamizi mzuri akakusimamia wewe kwenye maisha yako na ukafanikiwa. Paulo anatufundisha, anasema tusio wavivu bali tukawe wafuasi wa hao wazirithio ahadi kwa imani na uvumilivu. Nikasema unayemtafuta bahati unahitaji kumjua kwamba ni mama aliyofanikiwa, mama mwenye hofu ya Mungu, mama anayechukia mabaya, Mama anayekuelekeza katika ubora kwa viwango gani? Huyu mfuate. Kwenye hii sasa, kwenye context hii hapa, kwa muktadha huu, anasema kuna baadhi ya watu ambao wamefika mahali kuwatafuta watu wa viwango vikubwa, lakini wakaunganishwa na watu walioongoza kushindwa maisha. Ukuna ueleza, hata kama ndani una wito, hata kama ndani una kipawa, hata kama ndani una huduma, unaye huduma, hii huduma lazima inapaswa kujulikana kwa ubora, kwa maana quality, na kwa viwango, kwa maana ya levels. Ukimpata mtu mwenye huduma ya ubora na kwa levels, kwa viwango, maana kwa vyovyote atakuwa ni muumini wa nidhamu. Huyu unahitaji kumfuata. Mfanya biashara aliyofanikiwa kwa ubora, kwa viwango, huyu anahitaji umfuate. Ananielewa? Sema mimi na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema warithio hao wanarithi ahadi kwa imani, wanafanikiwa kwa imani. Hawafanikiwi kwa sababu tu wamekuwa navyo, hawahubiri kwa sababu tu wamekuwa navyo. Ni wang'ang'anizi. Kama ni baba wa huduma, ni mng'ang'anizi kwenye huduma hii, anajua kwamba nafanikiwa kwa imani. Shangilie Bwana Yesu kama naelewa. Haleluya. Kwa hiyo tunahitaji ku identify watu au kuwatambua watu ambao tayari wametoa matokeo chanya. Nirudia. Unahitaji watambue watu ambao wana matokeo chanya, sio hasi. Yaani leo huwezi kusema Prophet Rose mwelewi wakati anasimamia church anajenga. Michael, anaelewa vizuri hapo? Yaani I don't understand the guy wakati ameacha nyumba yake anasimamia kazi ya Mungu. Hapo anasema hivi, identify people who already have results. Unahitaji watambue hawa watu ambao tayari wanayo majibu. Wanayo majibu kwenye shida zako. Wanayo majibu kwa maombi unataka kuyaomba. Wanayo majibu kwenye huduma unaitaka wewe. Wanayo majibu. Mshangilie Bwana Yesu kama unapenda. Haleluya, kanisa zuri. Identify people who already have results or proof in your field of endeavor or areas you are trusting God for. Unaamini ya kwamba utatoboa, sio? Lakini watambue wale kutangulia. Paulo ananifundisha sana. Kuna eneo nyingine anasema, tazama wingu kubwa la mashahidi namna hii wanayotuzunguka. Ishikeni imani. Unaelewa? Kwamba wewe mimi nimefika ukomo, ni mwisho. Hapa anasema kwa uvumilivu. Huwezi kusema nimefika mahali, nimesafiri na Yesu, nimechoka, naingia kulewa, naingia kuzini tena, naingia kwenye migogoro. Anasema kuna watu mababa mashahidi, wingu kuu la mashahidi linatutazama, ambao nao waliishi kwenye nyakati ngumu kuliko leo tunavyoishi, lakini hawakumwasi Kristo, hawakumwacha Mungu aliye hai. Wapigeni makofi hao. Hebu tuangalie Waefeso 2:10 anasemaje? Anasema kwa kuwa sisi tu kazi ya mikono yake. Hapo anaeleza go close to them. Hawa watu, but hawa watu ambao tumesema ambao wanatambuliwa kwa matokeo yao, kuwa nao karibu. Je, ukikosa kuwa naye karibu utakosea tu. Unaweza kutoa tafsiri ya mafanikio yake, kumbe unakosea. Wananielewa sawa na nguvu? Mwanafunzi yote anahudhuria kwenye kipindi cha mwalimu anayefundisha huwa anafanikiwa na kufaulu. Sio hivyo jamani? Biblia inasema hivi, maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Michael Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Maana yake hakuna jambo jipya, Pastor Glory, ambalo tunalifanya sisi leo. Kila unalifanya wewe katika hali ya kufanikiwa yalikuwepo. Kuna mtu anaelewa? Sasa tunahitaji kuwafuata watu Wajue watu ambao ni wang'ang'anizi kwenye huduma, wamebaki hapo, wanaamini. Biblia inasema kwa imani, si kwa kuona. Unakaa na kuhani na baba yako anakuambia miaka 5, miaka 7, miaka 10 hapa patakuwa hivi. Kwa imani anaona. Kwa hiyo lazima ujue kuna matokeo chanya ambayo wewe unayaona. Na hayo ndipo unaposema, unapozidi kuvumilia, wewe utakuwa mmoja wa shahidi mwaminifu kwa yale ambayo booster wako au mentor wako alikuwa akikiri akiyasema, alikuwa akiyaonyesha kwa matendo. Piga makofi kama unapenda. For we are God's handiwork, created in Christ Jesus to do good works, which God prepared in advance for us to do. Kuna mambo ambayo Mungu alikwisha kuyaandaa kabisa kabisa. Leo sisi tunachelewa. Ananielewa sana na nguvu. Yaani tunachelewa hapo. Tunachelewa. Tunajadili mambo yaliyokufa. Lakini kuna mambo yaliyo bora ambayo Mungu alikwisha kuyaandaa na yako mbele yetu kwa ajili yetu. Yako mbele yetu kwa ajili ya watoto wetu. Yako mbele yetu kwa ajili ya uzao. Yako mbele yetu kwa ajili ya familia. Don't ever discuss deadly matter. Yaani usifike mahali unakaa una nyumbani unajadili mambo ya kifo, mambo ya mauti mauti. Sema hapana. Labda turudie pale, semaje basi? Soma kwa sababu tuwasikie wale wanatufuatilia. Anasema maana tu kazi yake. Wewe sio kazi yako binafsi. Yaani God has created you with the high creation. Mungu alikuumba kwa viwango vikubwa sana vya uumbaji. Na ni kazi yake. Kwa hiyo acha kujionea huruma kwa maneno mengine. Kwa sababu kuna watu wamepita kwenye maeneo haya. Wamepita kwenye uchungu, leo wanafurahia wakiwa na matarajio ya kesho. Anasema tuliumbwa katika Kristo Yesu. Hatukuumbwa katika ubinadamu. Tuliumbwa katika image yake. Tuliumbwa katika utendaji wake. Tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Haya matendo mema, ananielewa sema mimi na nguvu. Yaani matendo mema, mafanikio, ubora, nguvu, heshima, utajiri, Mungu aliviweka kwa ajili yetu ili tuweze kuenenda nao. Ndio maana nikasema kanisa ambalo halina mafanikio, washirika ambao hawana mafanikio, hawajaona kesho yao, wao wanaona mabaya, wanakaa kujadili udhaifu, na hiyo ndio tatizo. Una mentor wa aina gani? Nisaidie kusema mimi na nguvu.
Amen.
Ni aina gani? Kwa hiyo anasema hivi, ukiwapata watu hao, anasema adopt their ideas. Yaani fika mahali lazimisha kubeba maono yao. Na wakati nakaa na nimeongea na Michael, kwa kuna kitu ambacho unatakiwa adopt maono ya baba anachokiongea. Kwa sababu mimi unaniona leo hapa ni kama picha, lakini ukichukua hili utakuwa wewe kule mbele.
Amen.
Kuna mtu anaelewa vizuri hapo?
Amen.
Mimi ni matokeo ya mentors. Mpige makofi.
Amen.
Mimi ni matokeo ya baba wa kwanza aliyoniongoza sala ya toba.
Amen.
Mimi ni matokeo ya baba yangu wa kiroho wa kwanza aliyenitia moyo. Wakati nachoma mkaa, kumbuka Jumatano mimi nafanya ibada Alhamisi. Kwa sababu Jumatano ndio siku niliyozaliwa na Alhamisi ni siku yangu ya huduma. Kwa hiyo sikiliza, wakati nachoma mkaa porini, baba yeye anajua mshirika wake, ana washirika wengi tu hapa, lakini ananifuata porini, ameshaoga na perfume yake imepiga, ananifuatilia mimi. Kijana wangu yuko hapo na hakuna simu kipindi hicho. Nilimwambia nafukua na napaki mkaa, nakuja na kokota na gunia hivi, nakutana mzee mchungaji hapo laba vizuri, anasema mwanangu, nimeshindwa kukaa na siwezi kwenda kanisani bila wewe. Usiuze kwanza mkaa, twende wapi? Kanisani, nikakufundishe. Pigeni makofi yule mzee. Yaani huyo ndo mchungaji. Yesu anamuuliza Petro, unanipenda? Anasema nakupenda. Chunga kondoo wangu. Unanipenda mara pili? Nakupenda. Chunga kondoo wangu. Hayo ndo mentor wa kuwafuata. Hayo ndo mentor wa kuwasikiliza. Neno moja la kuhani, neno moja la ambaye anaweza kukutia moyo Linaleta matokeo chanya kwa viwango vyote. Hebu just imagine, ananisaidia Michael kusukuma juu gunia mkaa. Afa na Biblia yake ameshika mkono. Hana gari na Biblia yake. Anaambia kule usiuze, paki pale kwanza. Tuingie kanisani. Tunasafisha kwanza kanisa. Tunafagia wote. Tumewahi saa 9 kasoro. Tunafagia papa, mimi na mzee. Tunafagia, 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 tukishamaliza pale tunaanza kuimba haleluya hosana. Hata kinanda haleluya hosana. Saa ngapi unaanza kumtungia na ingia tabu? Saa 10. Mwingine na watu wengine wavivu wanakuja saa 12. Yaani mzee anamaliza ndio anaingia. Umeelewa vizuri hapo?
Amen.
Na mpaka hivi leo ninapokwenda kuwatembeleaga pale, ninaona kabisa wale walikuwa wavivu wamebaki na uvivu wao mpaka kesho. Wamefanikiwa kujenga nyumba moja tu. Wale ambao walikuwa na baba karibu, mentors, mimi hapa miongoni mwao.
Amen.
Kwa hiyo ni nani ambao unamchagua kwenye maisha yako? Nani ambaye anakutia moyo? Anasema hivi, adopt the ideas. Usiache, chukua mawazo yao, yafanyie kazi, uwe mvumilivu bila kujali, kwa sababu unaandaliwa kwenye maeneo yaliyo mema. Sasa sikiliza, mambo ya muhimu ambayo unaweza kuyapokea kwenye maisha yako kwa watu waliofanikiwa. Mambo muhimu, mambo muhimu, narudia, mambo muhimu yachukue. Namba 1, upole, uvumilivu kwenye hilo. Tuangalie pasa Luka sura 10 ule mstari wa 25 mpaka mstari wa 37. Hapo unaweza kaandika kuna mtu anaitwa Msamaria mwema. Yaani Mungu anahitaji upate Wasamaria. Mimi ningetamani kusikia mtu ananiambia, baba, ninatangaza kwa jina la Yesu, yu wapi Msamaria wangu mwema? Good mentor.
Amen.
Good mentor. Mama Mwenga ananiangalia, jana nilishinda na binti yake. Nilishinda binti yake. Na binti yake sana deka kabisa. Daddy, baba, baba. Nikamwambia sasa usiite sana daddy, daddy, upone haraka uondoke. Sawa? Kwa sababu gani? Huyu anaitwa Msamaria mwema. Yu wapi Msamaria wako? Hapa tunahitaji, yaani tusije mahali kanisani, tunakwenda kanisani tu, hatujui wapi Msamaria wako. Yaani fike mahali, Jenny Bonge my daughter, unampata Msamaria wako. Je, baba yako kiroho ni Msamaria? Unajua wakati mwingine baba ni mkali, baba ni amekuonya mara ngapi? Amekufundisha mara ngapi? Anataka nini kwako? Good Samaritan anasema hivi. Tunaanza mstari wa 25, anasema hivi: na tazama, mwanasheria mmoja alisimama amjaribu akisema, Mwalimu, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Tuendelee pale. Anasema hivi, twende mwanangu. Akamwambia, imeandikwa nini katika Torati? Wasomaje? Tuendelee mstari wa 27, twende haraka. Akamjibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Watu wengi wanampenda Mungu. Uongo kweli kanisa? Hujaona kuna watu wanampenda Mungu lakini makatili? Hujaona wanampenda Mungu lakini hawataki watu kufanikiwa, wengine wafanikiwe? Sasa chukueni, nafundisha teaching. Sikia, utasikia majibu anapotoa kijana. Anasema mpende Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote na jirani yako kama nafsi yako. Amesema vizuri, tumpigie makofi mawili. Achana uvivu, achana wivu pia. Pigana makofi huyo mtu. Amejibu vizuri kwa Yesu. Lakini anasema akamwambia, umejibu vema, fanya hivi nawe utaishi. Anasema nikasema mtafute mentor wako, sio? Mentor ni mtu ambaye, unasikia? Nitaona, ni mtu ambaye anakuaminisha habari ya kesho wakati leo una dhiki, leo una tabu, anakuambia hapana. Unamwambia kijana wangu hapa, hakuna mtu kwenda Sumbawanga, ningeongea na mimi, hakuna mtu kwenda Songea, hamna. Hapa hapo tunatoboa, hapa hapa tunatoboa. Yaani lazima tutoboe. Haijalishi. Tunawekwa kwenye mizania hivi, tunapimwa. Mtu mmoja nisaidie kusema amina nguvu. Tunapimwa kwenye mizania, lakini tuna kesho iliyoandaliwa na Baba. Na hiyo kesho haihitaji mtu mwingine aishi. Anahitaji wewe. Narudia, unahitaji wewe. Somebody say amen. Asema kamwambia, umejibu vyema, fanya hivi nawe utaishi. Twende mpaka mstari wa 37 amesema. Anasemaje?
Anasema hivi mstari wa 29, naye akitaka, mstari wa 27, wa 28, wa 29, naye akitaka kujidai haki, huyu anataka kufanya nini? Bado kuna vitu vinyangalika, wanataka haki. Hasa mna watoto nyinyi, kuna katoto nyumbani kanadai haki kuliko nini wajibu. Baba, baba, kengine kanataka kulala kabisa kwenye kitanda chako hapo eti. Anaona kwenye kitanda chako wewe utaenjoy, unaenjoy. Yaani ni vitu vya ajabu sana kwenye dunia. Sasa mtu kama huyu hawezi kutoboa, lakini anasema hivi, naye akitaka kujidai haki alimuuliza Yesu, na jirani yangu ni nani? Twende mwanangu, Yesu anamjibu nini pale? Pastor ungenisaidia watu wasikie, lakini ngoja nisome mwenyewe. Anasema Yesu akamjibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu. Yaani watu wanafundishwa kwa matendo. Kutoka Yerusalemu, amen, kwenda Yeriko, akaangukia kati ya wanyang'anyi vibaka, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao, wakimwacha karibu ya kufa. Twende ule mstari ngapi?
Wa 31.
31 anasemaje?
Kwa nasibu,
Anasema kwa nasibu kuhani mmoja alishuka njia ile. Kuhani. Narudia kuhani. Wananielewa na wananitazama kuhani.
Amen.
I don't know kama tuko live wanatuangalia pale. Nasema kuhani. Technician tuko live.
Amen.
Yes, wala tutazama, kumbuka hapa ni kuhani. Anasema kwa nasibu, kwa nasibu maana kwa kujigamba, kwa kujivuna. Mimi ni mchungaji, mimi ni nabii, mimi ni mtume, kwa kujivuna. Anasema nasibu kwa kuhani mmoja alishuka kwa njia ile na alimuona, alipita kando. Haleluya.
Amen.
Anatoa mapepo huyo kuhani, sema ndio. Anaponya watu, sema ndio.
Ndio.
Akiombea anapona. I'm telling you. Lakini hebu angalia alichokifanya hapa. Alichokifanya hapa. Tukasema hivi, kumbukeni, kumbukeni. Hizi ndio tabia za mentors. Tabia ambazo wewe unatakiwa uzifuate na uzijue kwa watu ambao Mungu amekuletea mbele yako. Huyu ndio msaidizi wangu wa hatima. Huyu ndio muunganishaji wangu. Huyu ndio anafurahia mafanikio yangu. Huyu ndiye ananipenda wala bila hiana. Haijalishi ukoje, lakini mafanikio yangu anabarikiwa nayo. Haya ndio tunayapata hapa kwa Msamaria mwema.
Yes. Amen.
Huyu ulio naye amekuwa Msamaria kwa kiwango gani? Je, ni mtu wa chuki? Je, anaishi kwa sababu tu wewe umefanikiwa au anakupinga? Ni mtu wa aina gani? Saidia kusema amina kama unanielewa.
Amen.
Anasema kwa nasibu tena kuhani mmoja. Tuendelee mwana 31, 32. 32 anasema na Mlawi. Huyu ni mlokole. Semeni kwa sauti, mlokole. Mbona msema kwa sauti?
Mlokole.
Na mlokole. Vivyo hivyo. Pastor Michael anaendelea vizuri. Na mlokole ananena kwa lugha. Ehe. Anaimba kwaya, anaongoza ibada. Si Mlawi jamani? Si Mlawi?
Yes.
Mbona mseme ndio?
Amen.
Kanisa nzuri kule kule wananijibu, wananiambia kabisa, wananijibu, wananielewa. Na Mlawi hivyo hivyo alipofika pale akamuona aliyonyang'anywa, aliyopigwa, akavuliwa na nguo, akawa uchi. Akamuona, akafanya nini?
Akapita kando.
Alimsaidia, akapita kando.
Yes.
Tumpige makofi au tumwache?
Mwache kwanza.
Tumwache. Hapo twende. Endelea mwanangu, unasemaje tena mwingine?
Lakini Msamaria mmoja
Sasa lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake
katika kusafiri kwake alifika hapo alipo,
alifika hapo alipo,
na alipomuona alimhurumia.
alipomuona alimhurumia. Moja ya sifa muhimu ya mentor ambaye yuko tayari kuona unafanikiwa, anakuhurumia. Baba ya mwana mpotevu alimhurumia mwanaye kabla hajampa urithi. Alijua atapotea na kuelekea, mnaelewa vizuri?
Yes.
Lakini mtoto akang'ang'ania, akampa sehemu ya mali yake. Luka sura ya 10 ule mstari, Luka sura ya 17, 17 ule mstari wa 10 mpaka 17, mpaka 10 na ngapi? 17. Luka sura ya ngapi nimesema? Ni 15:10. Tuendelee pale. Luka sura ya 15 mstari wa 10 mpaka 17.
Kule sitaki kusoma kwa sababu ni mtoto leo, kwamba mwana mpotevu ni kiburi. Kuna watu wana kiburi, wanahitaji mambo waliofanikiwa wakati bado hawajafika mahali pa kufundishwa ili waweze kufanikiwa. Boosters, amen, of your destiny. Kwa hiyo nikasema usimchukue mtu mwingine, tumchukue superior. Huyu Msamaria, Pastor Noah, huyu Msamaria swala la kuhurumia kama ni vazi lake. Msamaria mwema yuko tayari kuvua viatu vya kwake avae ambaye hana viatu. Yuko tayari kutoa shati lake ampe ambaye hana shati. Yuko tayari kuhakikisha huyu asiyokula chakula hata alichonacho agawane naye. Mpigie makofi Msamaria mwema kama unampenda.
Amen.
Anasema naye, anasema nawe Kapernaumu, anasema je, utakuzwa? Twende kule, nimesema twende ile nataka andiko letu la mwanzo lile kule.
Anasema huyo Msamaria alipomuona akakaribia, akamfunga jeraha zake, akazitia mafuta na divai.
Alipomkaribia akamkaribia. Huyo ndo mentor mwema.
Amen.
Sema amina baba.
Amen.
Anakuja na kusikiliza, anasikia mapigo yako ya moyo kabisa, anasema mwanangu huyu simwachi. Unaelewa vizuri? Na anakuonya, anakutia moyo, anakuambia habari za kesho. Ananielewa, sema mimi na nguvu.
Amen.
Ananielewa, sema mimi na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Anaendelea, anasemaje tena pale?
Akazitia mafuta jeraha zake
Akazitia mafuta nini? Jeraha zake, anointing.
na divai.
Akamtia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Superior, huwezi kufanikiwa bila kumpata huyo ambaye atachukua nafasi ya udhaifu wako.
Amen.
Amen. Atachukua muda wa kukutia moyo, wa kukuonya na kukaribia. Watu wengi wamejikuta wamekuwa kwenye mikono ya mashetani, kwenye mikono ya wabaya, kwenye mikono ya waharibifu, ni kwa sababu ya kutangulia kujua. Mentor ni mtu ambaye ni mzoefu sana. Mentor, nikupe andiko nyingine wanangu? Nikupe. Twende Mwanzo sura 14 ule mstari. Ngoja mwanangu, hebu tuendelee pale. Tumefika mpaka ngapi? 30 ngapi?
33, 34.
Mpaka 37, twende mpaka 37.
Anasema
Hii majibu, yale majibu alipewa sahihi kijana, endelea.
akampandisha juu ya wanyama wake.
Akampandisha. Huyo ndo mentor. Umesikia? Unaona anakutana mtu Msamaria, ana nini, ana mangamia yake, si ndio? Ana chakula, ana mafuta kumpaka. Oh, Mungu akupe katika jina la Yesu. Na huyo mtu anapatikana kwa gharama. Kumpata mtu wa design ni kwa gharama sana. Sio vile unafika tu rahisi rahisi. Ndio maana unashangaa makanisa mengi yanakupwa na kujaa. Yaani wanajaa, watu wanajaa sana, wanajaa sana kwa sababu wanatafuta kipande cha mkate. Lakini kila neno la Mungu kwa ajili ya kujengwa watu hawataki. Watu wanaonekana kwa sababu ya kufanikiwa tu basi, lakini kwenye kujifunza hawapo. Ndio maana Biblia hapa anasema yule Msamaria akamwonea huruma, akamtia mafuta, akampandisha. Nini kinaendelea tena mwanangu?
Akampeleka mpaka nyumba ya wageni.
Hakumwacha. Aliibiwa ujue, alivuliwa nguo, akapigwa, kuhani alifanya alimkimbia, sio? Naye nani yule tena Mlawi naye akasema zake. Lakini huyu Msamaria ni mtu aliyefanikiwa, mfanyabiashara tu mzuri, mwenye maono mazuri. Natamani mtu mmoja awe naye huyu.
Amen.
Haleluya.
Yes.
Lakini ana utu, dignity, anajua humanity, anaifahamu, respect, heshima, anajua namna kuongea na mtu.
Yes.
Na yule Msamaria akapelekwa mpaka kwenye nini? Kwenye nyumba ya kulala. Nini kinaendelea?
Akamtunza hapo.
Akamtunza hapo.
Hata siku ya pili akatoa dinari 2.
Bado akampa na fedha. Mshangilie huyu bwana, huyu mtu. Kwa hiyo a good Samaritan, huyu ndo mtu ambaye ukikutana naye tu, for the first instance, ukikutana naye huyu, ukikutana naye, baba amefundisha jamani, boosters wangu ni upi? Mentor wangu ni upi? Nimekupa majibu. Day one ukikutana naye anakutia moyo, yuko tayari kukulinda, yuko tayari kukuonya, kukurekebisha, kukutia moyo. Shangilia huyu mtu.
Amen.
Unaweza kuona huyu ameacha safari yake, Amemhudumia huyu kijana, amempangishia mpaka nyumba, anampa mpaka dinari. Alishia hapo, alishia hapo.
Hiyo dinari alimpa mwenye nyumba ya wageni. Akisema, tunze huyo na chochote kitakachogharimiwa
Akisema, mpaka nitakapo
mimi nitakaporudi nitakulipa.
Ai, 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 ai. Umesikia point? Tunza huyo mtu. Tunza huyo mtu. Uko ndani ya kanisa.
Amen.
Unahitaji kujua baba yako wa kiroho, your spiritual father, your spiritual mother, anakuonya nini, anakuelekeza nini. Huyu anasema mentor, superior mentor. Lazima uwe na cheo kwanza, cheo bora, sio tu hali ya kawaida. Maana kufika mahali baba yako wa kiroho au mama yako wa kiroho amekutia moyo kwa kitu alicho nacho, mheshimu sana huyu. Naongea na pia na kula nanielewa. Baba yako wa kiroho amewahi kutamani siku moja akavua shati lake akakupa. Heshimu sana huyu. Ametoa kiatu akakupa. Hey! Biblia inasema alimpeleka kwa roji, akampa, akalipa roji. Alafu akamwambia, sikiliza, mwacha relax, makovu yake yapone, na gharama zote ambazo mtamdai huyu mtu nitakuja kuzilipa mimi. Haleluya. Mnataka andiko jingine niwapeni? Nimesema Mwanzo sura ya 14 mstari wa 17 mpaka 23. Mwanzo sura ya 14. Haraka haraka kwa sababu kuna mambo nataka niyaeleze hapo. Bwana Yesu asifiwe, kanisa nzuri. Anasema huyu mtu aliweza kumsaidia mtu vizuri kabisa na akamtia moyo. Hebu tuchukulie hapo binti yangu baba. Wanafikiri yule aliyoibiwa, yule aliyepigwa akajeruhiwa na vibaka, kwenye kutoka kwake pale amepona. Hivyo atamjua Mungu, atamjua yule Msamaria? Mnijibu haraka, atamjua Mungu, atamjua Msamaria? Mnijibuni tu bila umbea. Kwa sababu Mungu hajawahi kumuona. Yesu anatoa mfano huo sasa. Anamjibu yule kijana amejitabanaisha, amejimwambafai kwa majibu ya ajabu ajabu. Yesu akasema sikiliza, kuna na kule mbele ameuliza, yupo aliyofanya bora kati ya hawa? Sikiliza, hatuokoki pasa Noa. Kuokoka kumkiri Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, sio kushinda makosa uliyokuwa nayo. Chukueni point hiyo. Ni zaidi ya kushinda makosa, ni zaidi ya kushinda udhaifu, ni zaidi ya hapo. Watu wengi wanajua tu tumeokoka basi tunaweza tukahukumu, tunaweza kuwatenga watu. Ni zaidi ya mambo. Je, uko kabisa mwanangu? Unawaza nini? Nisikilize kwa makini hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nahitaji kuona Mungu anawapatia mtu aliyo sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akupe mtu sahihi kwenye biashara yako, kwenye mihangaiko yako ya maisha yaliyo sahihi. Upate Usamaria, Msamaria mwema. Wapo Wasamaria wema kwenye maisha yako. Mungu akupe eneo la ofisi, Mungu akupe eneo la kazi, Mungu akupe eneo la huduma, Mungu akupe. Watu wengi wamefeli kukutana na Wasamaria, matokeo yake wanakuwa na matokeo mabaya. Biblia inasema Abrahamu aliporudi kutoka kumpiga Kedorlaoma na wale wafalme waliokuwa pamoja naye, mfalme wa Sodoma akatoka amlaki katika bonde la Shawe, nalo ni bonde la mfalme. Kumbuka ni bonde la mfalme. Na nikasema huyu anaitwa mentor. Anaitwa nini? Mentor au superior. Sawa? Lazima awe na uwezo kukupita wewe. Lazima akutangulie. Hatumwiti mimi na my spiritual father wangu na baba yangu kiroho ana mengi sana amenishinda, unaelewa? Kwa hiyo siconsider, sifikirie habari ya kushindwa kwake. Mimi nafikiria tu eneo ambalo ameniwezesha mimi leo nimefika hapa nafanya huduma hii vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo siwezi kumjaji baba yangu kwa namna yoyote, my spiritual father. Yeye Mungu aliyemwita anamjua zaidi. Mimi naangalia eneo gani aliniinua akanitia moyo, nikawa na ujasiri wa kusimama na kusema kweli. That's my spiritual father. Ndivyo anavyoeleza. Huyu sasa ana bonde lake kabisa, ana madhabahu kabisa. Huyu mfalme. Endelea mstari wa 18 na 19. Anasemaje?
Na Melkizedeki mfalme wa Salemu.
Huyu Melkizedeki mfalme wa Salemu Akaleta mkate na divai.
akaleta mkate na divai. Naye alikuwa kuhani wa Mungu.
Naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu Hebu just imagine.
sana.
Superior mentor. Tutakwenda pale. Ibrahim ukisoma kule mbele, ukasoma kule mbele kwa sababu ya muda. Anasema Ibrahim alikuwa hajawahi kutoa fungu la 10. Alikuwa akiishi kama lijangao fulani tu kwenye maisha yake. Mungu amemtoa kutoka kwa wazazi wake. Lakini Mungu pia Mungu anajua wewe kuokoka kwako kumkubali Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Mungu anajua ili upate kukulia wokovu, ili upate kuona neema ya Mungu ambayo umeipokea mara moja, anakupelekea mtu. Ndio maana anaitwa mchungaji, anaitwa kuhani, anaitwa nabii, anaitwa mwalimu, anaitwa mlezi. Iwe katika jina la Yesu.
Amen.
Yaani Mungu hakuachi. Hebu angalia, Mungu amemwita Ibrahim kwenye Mwanzo sura 12 mstari wa kwanza mpaka wa 8 pale anaitwa, lakini bado anamwambia mimi nimekuita Mungu na hujawahi kuniona kwa sura, lakini nataka nikuunganishe na watu waliofanikiwa, waliotembea pamoja na mimi kwa uaminifu mkubwa. Wao bila kujali, waliposhindwa walitubu dhambi zao, walipoanguka waliinuka, wakaniita mimi kuwa ni baba, wakanitegemea mimi kuwa ni baba, na kuunganisha nao ili ushinde umaskini. Wewe ukushinde, ufike mahali umaskini usikuweze tena. Amen. Ibrahim alikuwa ni maskini wa kutisha. Ibrahim alikuwa hana kitu. Lakini hebu just imagine, anakutana na Melkizedeki kwa mara ya kwanza. Ibrahim alipokutana na Melkizedeki, kuhani wa Mungu aliye juu, 19 mpaka 20, kuhani wa Mungu aliye juu. Nini kilitokea my daughter? Anasema hivi, akambariki. Mentor lazima akubariki. Narudia, baba yako wa kiroho lazima atoe baraka, baraka ambazo zilizofichwa yeye aziamuru ziwe kwako. Huyo ndio spiritual father wako, huyo ndio superior, huyo ndio mentor wako. Ngoja nikupe madhara kidogo, ili kwamba hata siku hiyo utakapomwasi, narudia, mabaya hayatasomeka kwa baba yako, kwa mentor wako hayasomeki kama yanaambatana na wewe. Unajua kinachokumbushwa kwenye maisha ya mtu ni mema. Mnaelewa vizuri? Mnakumbuka siku moja Mungu alimtuma Nabii Isaya kwenda kumwambia nani atengeneze mambo nje yake? Mnitajie majibu haraka.
Hezekia.
Very good. Hezekia, sio? Mnaelewa? Kwa hiyo Hezekia alikosea, lakini alikuwa ni kuhani. Mungu kwa sababu ana commitment na Mungu, sio na nabii. Mnakumbuka Yona aliambiwa na Mungu akahubiri wapi? Ninawi. Mnasikia vizuri? Ninawi ni nchi, Ninawi ni watu wa Ninawi walikuwa wanamjua Mungu kwa viwango vikubwa. Wakati Yona anakwenda akahubiri kikaidi kaidi tu, na akatamani aone anguko la Ninawi. Anatamani aone wa Ninawi wanauawa na hasira za Mungu. Mfalme, kuhani, kiongozi bora ambaye ni mentor, mimi nampenda sana kiongozi by the way, akatangaza Ninawi yote, vaeni magunia, tunaingia katika toba. Wakati hao wananyenyekea katika toba, nabii anakasirika, anataka maangamizi ayaone. Siongelee watu hawa, mimi naongelea watu ambao mentors wako tayari kutegemeza, wako tayari kukutia moyo, wako tayari kukuambia ukweli, na wasimamizi wazuri ambao watakusaidia kurekebisha makosa yako. Melkisedeki anaonekana kwa Ibrahimu hivi. Ibrahimu anakutana na Melkisedeki baba hivi, anapiga magoti. Wakati anapiga magoti, kuhani mentor lazima awe na kitu cha kukupa wewe. Mbona msema amena nguvu? Amen. Lazima awe na kitu cha kukupa. Wakati Ibrahimu anakuja hivi, Biblia inasema huyu Melkisedeki ambaye hana baba, hana mama, anachukua mkate na divai, mwili na damu. Piga makofi. Amen.
Anambariki kwa maneno mazuri. Mungu akupe sio mtu. Mungu akupe. Unajua vijana wengi na mabinti wengi na wamama wengi wanafika mahali wanapoteza destiny zao kwa sababu wanakataa kubarikiwa na wale ambao walioonyesha njia. Hebu angalia huyu haya maneno kama haya sio maneno ya kawaida. Anasema akambariki akasema, Abraham na abarikiwe na Mungu aliye juu sana. Sio Mungu wa mapepo na mashetani, si Mungu wa majini na mizimu, aliye juu sana, muumba mbingu na nchi. Haya maneno anasema nani? Kuhani, mfalme Melkizedek. Endelea pale, anasemaje? Aya, anasema hivi, ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako, kwa sababu umepambana. Abrahamu akampa fungu la 10 la vitu vyote. Sio amri tena, ni kumshukuru. Lakini kuhani alimtaja Mungu. Ibrahim anamwona Mungu aliyemtaja Melkizedeki ndani ya Melkizedeki. Hakuhukumu maisha ya baba yake, hakuhukumu maisha ya mentor, yeye akanyenyekea. Let's go there. Nini kinaendelea mwanangu pale? Mstari wa 21. Mfalme wa Sodoma akamwambia Abraham, nipe mimi hao watu na hizo mali uchukue wewe. Hizi mali uchukue wewe. Boosters of your destiny, ambapo ni mentor. Tunatafuta ma mentor, tunatafuta mababa, wale ma destiny helpers, ma destiny connectors. Mungu akupe in the name of Jesus.
Amen.
Nasema Mungu akupe katika jina la Yesu.
Amen.
Mungu akupatie sasa hivi in the name of Jesus.
Amen.
Akupe wale magudi Samaritan in the name of Jesus. Msamaria mwema watokea mahali popote, watokea mahali popote, wherever you go, wale wasamaria wema watakainuka, wakutie moyo, wafukuze njaa, wafukuze maskini kwenye maisha yako, iwe in the name of Jesus.
Yes. Yes. Amen. Yes. Yes. Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hebu tuangalie, kuna mtu pale, binti yangu, utafurahia sana. Tumemwona Melkizedeki, si ndivyo? Niwapeni tena andiko nyingine. Kuna mtu anaitwa Dorcas. Sema namtaka Dorcas wangu.
Yes.
Mimi ningeandika hivi kwamba ninamtaka Melkizedeki wangu kwenye maombi yangu yote kuanzia sasa, wakati Mungu aniunganishe na wale ma mentors, aniunganishe na wale masuperiors, aniunganishe na wale walioshinda.
Amen.
Maombi yangu yote siku zangu zote za maisha yangu, pale ninapokaa nimetulia, nasema Mungu niunganishe na mababa walio sahihi, wale mababa, roho za mababa zilizolala leo hii nasoma habari zao, leo hii natamani niishi maisha yao. Natangaza leo kwa jina la Yesu, najiunganisha na hizo roho, najiunganisha na watu waliofanikiwa, najiunganisha na watu ambao wanaleta ladha kwenye familia, wanaleta ladha kwenye maisha yao, kwenye jamii zao, kwenye society yao.
Yes. Yes. Amen.
Mimi ningeandika hivi, na wewe unaandikaje? Mtu mmoja sema amina Bwana. Haleluya. Mfalme wa Sodoma akamwambia Abraham, nipe mimi hao watu na hizi mali uchukue wewe. Hebu angalia, unasikia mentor unapokutana naye anakurelease, anakuachia mali. Mbona msema mena nguvu?
Amen.
Anaambia nipe tu watu, wewe chukua nini? Ninatabiri katika jina la Yesu.
Amen.
Nasema natabiri katika jina la Yesu. Kama mentor wako kiroho, ninatabiri kwa jina la Yesu.
Amen. Yes.
Natabiri kwa jina la Yesu. Natabiri mali zote ulizowahi kuzitafuta, unazoota kuzitafuta, upokee wewe kwa ajili ya utukufu wa Mungu wangu.
Yes. Jesus. Yes. Amen. Yes.
Mtu mmoja sema amina Bwana.
Amen.
Sema amina.
Yes.
Spiritual father ana release ubora.
Amen.
Anatangaza kuona biashara ya Bahati iwe juu sana, kwa sababu najua wewe mtoto mwaminifu unapotii na kunyenyekea, mimi natimiza ndoto zangu, natimiza maono Mungu aliyonipa. Haleluya, haleluya. Ndio maana Mungu hakunipa fedha kwanza, Mungu amenipa kwanza wewe. Nasema ni wewe hapa, nasema ni wewe hapa.
Amen.
Haleluya. Somebody say amen.
Amina.
Glory be to God. Nikupe mtu mwingine anaitwa Dorcas. Sema napokea Dorcas wangu.
Pokea Dorcas wangu.
Matendo ya Mitume sura 9 ule mstari wa 36 mpaka 42. Where is your Dorcas? Where is your good Samaritan? Where is, come on.
Your mentor, where is? Biblia inasema huyu Dorcas alikuwa anafahamika kwa mtu anayesaidia watu, kwa mtu hodari wa kazi zake za mikono. Huyu hapa sasa tofauti kidogo na kina Melkizedeki. Huyu Dorcas ni mwanamke mmoja tu. Wanawake mnanitazama na mabinti, mtambue unaweza kufanyika kwa mentor. Watu wanataka kuiga maisha yako. Wako vibinti vidogo kule, watoto wa kike wadogo wanatamani kuishi maisha yako. Kama ni kiongozi, wanatamani kujua maisha yako, wanatamani wayaishi. Kama ni baba, kama kuhani, kama mchungaji. Come on, come on, come on. Nisikilize Michael. Hichi ninachokifundisha mimi ni wachache wanaweza kustahimili kubaki, kwa sababu watu wengi wanataka vitu vya haraka kama mlipuko. Wanataka kila kitu kiwekea mkono kinyanyuke, wewe mkono kinyanyuke. Na mimi ndo nabii wa kwanza ninayesema ukweli kwenye madhabahu. Mbona msema mimi na nguvu? Wala usikudanganye na kuambia ukweli. Ili uweze kufanikiwa, swala la utii na unyenyekevu kwa baba zako, kwa waliokupita, waliofanikiwa ni muhimu sana. Aliyofanikiwa tu ni baba yako. Hebu angalia Dorcas anasemaje? Anasema hivi, na mwanafunzi mmoja alikuwako Yafa, jina lake Tabita. Huyu Tabita mnamsikia? Tabita, sema Tabita.
Tabitha.
Tafsiri yake ni Dorcas. Tafsiri yake ni yaani paa. Yaani paa. Mwanamke huyo alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Matendo yake mema yalikuwa yanahesabiwa kwa kujitoa, sema amen.
Amen.
Kwa kujitolea, sema amen. Kwa unyenyekevu, kwa kuonywa, kwa kamoni.
Amen.
Kuna mtu anaelewa hapa?
Amen.
Alijaa matendo mema kwa sadaka alizotoa. Wewe unataka uombewe, unataka ubarikiwe, unataka matendo ya miujiza yatokee kwako, unataka mambo makuu ya Mungu yaone, wakati utimizi wajibu. Hamna baraka bila wajibu. Hata kule makazini kwetu tunaambiwa huwezi kufika mahali ukawa awarded, yani ukapewa promotion ya aina yote, ukalipwa mshahara mkubwa bila wajibu. Wajibu ni lazima. Kwa Mungu ndo zaidi. Narudia, kwa Mungu tunamtumikia ndio zaidi. Usikimbie wajibu. Anasema yani mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka. Tuendelee pale mwanangu mpaka mstari wa 42 tunakwenda. Anasema ikawa siku zile akaugua. Hey. Akaugua huyo paa. Akaugua huyo Dorcas. Akafa. Hata walipokwisha kumwosha wakamweka orofani. Wakamweka orofani. Narudia, wakamweka orofani kwa ajili ya kumwaga. Huyu Dorcas, huyu Tabita, maana yake ni paa, mama aliyojaa, binti aliyojaa matendo mema, akiwasaidia watu, akisaidia, akiwatia moyo watu bila kukata tamaa, akiwaambia simameni, akiwaambia songeni mbele. Akafa huyo mtu. Mstari wa 38 anasemaje mwanangu?
Na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu
Na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, na wanafunzi, unasikia sasa?
na Yafa, nao wanafunzi wamesikia kwamba Petro yuko huko.
Na wanafunzi wakasikia kwamba Petro yuko huko.
Huko. Wakamtuma watu wawili kwake,
Wakamtuma watu wawili wapi?
kumsihi na kusema, usikawie kuja kwetu.
Na kusema usikawie, kwa sababu kuna mentor, kuna msaidizi hapa, kuna msaidizi amedondoka, anawafanya wamama wafurahie, anawafanya vijana wawe na amani, analifanya kanisa lichangamke, iwe ni katika huduma kama ni mwimbaji, na kwamba lazima watu wanataka uimbaji wako, wanataka injili unayohubiri, wanataka mafundisho ulionayo.
Yes. Ndio.
Unapolala watu wanasema ni nani atakayetufundisha?
Yes.
Ni nani atakayetulekeza Bwana?
Yes.
Ni nani atakayetuonya?
Amen.
Biblia inasema wanafunzi wakatuma watu wamtafute jitu, the giant lilobeba neema ya uponyaji, na wala sio mtu mwingine, anaitwa Petro.
Yes. Yeah. Amen.
Na Petro anapewa taarifa, yuko mama hapa. Angalia mambo yaliyofanyika. Kwa nikwambie kule mbele, angalia, soma mwanangu, sikia mambo yaliyofanyika pale.
Petro akaondoka akafuatana nao.
Akafuatana nao.
Alipofika wakampeleka juu gorofani.
Ni hivi watoto wangu wazuri, ndugu zangu mnanifuatilia kwenye mtandao, Kwenye kipindi cha saa ya urejesho na Nabii Romano iko hivi. Hakuna mtu ambaye anaweza kukutesekea wewe kwenye maisha yako kama hujamtesekea yeye.
Yes.
Usiyemtesekea hakutesekei. Na wala hata hutapata msaada wa aina yote. Kwa sababu wewe unajifanya umekuwa complete, umekamilika. Hutaki kuonywa, ni mwongo. Unaishi kwenye maisha ya ajabu ajabu. Maisha kusikia ndio unaamini zaidi kuliko uhalisia wa kwako. Ndio maana unaweza kufika mahali ukapambana kwenye kazi, ukapigana, ukakesha, mapato yako ni madogo, kwa sababu sio wewe. Kwenye ulimwengu wa roho sio wewe. Kwenye ulimwengu wa roho unaishi na watu wengine. Yaani unapolala, unapoamka ni mtu wa kupokea taarifa za watu. Ni sio taarifa za, sio wewe kupokea taarifa za watu walio sahihi, kutafuta watu walio sahihi za watu. Anasema kamata naye wakamsihi kusema usikawie kuja kwetu. Nini kinaendelea 39 mpaka 40?
Anasema alipofika wakampeleka juu orofani.
Alipofika wakampeleka. Tazama Tabitha, Dorcas, Patricia walishaosha mwili wake, ulishawekwa kwenye jeneza tayari, tayari kuaga. Lakini mama alikuwa paa ambapo kwanza alikuwa na mtoaji, alikuwa akisaidia watu, alikuwa akitia moyo. Unaelewa hivi? Kuna mwanamke mmoja awe hivyo katika jina la Yesu. Yaani kuna wakati mwingine ratiba ya kifo kinaahirishwa kwa sababu tu ya kufanya kuwa mentor. Mimi ukiniona wewe nilimwambia Mungu, no matter what umenichagua, lakini nitaendelea kuwa kama ni baba, nitaitwa kuwa ni baba kiroho, nitakuwa ni baba nitakayefundisha, baba nitakayeonya, baba nitakayekaribia mpaka siku naiacha hii dunia. Wajua hiki kizazi sio chenyewe. Ili tu wakati wote mnakumbuka tunakutana na prophet, yule jamaa iko hivi kwa mema. Amen. Unajua wema unaficha mabaya. Wingi wa wema wako mabaya. Nijifunze kutengeneza kufanya mema zaidi ili afute mabaya. Tusaidie kusema amina nguvu. Biblia inasema Petro akaondoka akafuatana nao. Alipofika wakampeleka juu ya orofani. Wajane wote, semeni wajane, wakasimama karibu naye wakalia, lakini walimuonesha vitu baya.
Wote.
Walimuonesha vitu. Mimi leo hii, mimi leo nawapenda siri, mimi ndo baba pekee ambaye nafundisha sasa hivi. Mimi na mababa zangu wa kiroho na nawapenda sana. Siko tayari kuaibisha, sitaki. Kwanza najua wameniinua. Lakini nini kinachofanyika? Mimi najua baba yangu akifanya hizi ishara siendi mbali. Kinachofanyika ni kitu kimoja. Hao watu walienda na nini? Anasema wakasimama wale wajane karibu naye wakilia, wakamuonesha zile kanzu na nguo alizokuwa akishona yule mama, akiwapa, akiwasaidia. Nini kiliendelea pale, Pastor?
Petro akawatoa nje wote, akapiga magoti, akaomba, kisha akaelekea yule maiti, yule maiti, akanena, Tabitha, ondoka.
Petro akawatoa nje wote, akapiga magoti, akaomba, kisha akaelekea yule maiti, akanena, Tabitha, ondoka.
Naye akafumbua macho yake, na alipomwona Petro akajiinua akaketi.
Naye akafungua macho yake, na alipomwona Petro akajiinua akaketi. Piga makofi.
Amen.
Nini kilichosababisha mentor, mtu anayesaidia, msaidizi, msimamizi wako? Msimamizi wako ni mtu wa thamani sana, lakini kazi njema unazozipokea kutoka kwake wewe unazithamini kwa kiwango gani? Hapo ni pande mbili, yani shilingi na pande ngapi? Kuna mtu aliyokusababisha ung'ae hapo ulipo.
Amen. Amen.
Kuna mtu, huyu mtu ambaye sasa analala, anaondoka. Je, unamsema mema? Je, unamsemaje? Ninafundisha kanisa lote duniani wananitazama hapa. Yaani huyu mentor wako, wale watu wameshirika vyovovu tu, wamekaa na baba zao wa kiroho kuanzia pale aliposhindwa kuomba, akafundishwa kuomba, akajua kuomba, akaweza kutoa sadaka, akaweza kutoa fungu la 10 kama sehemu ya hiari ya mapatano na Mungu, sio lazima. Akajua, Akabarikiwa tu, akapata pengine kajumba, akapata kagari, akaanza kuvaa suti. Nini kinaendelea kwenye maisha? Hawa wanafunzi walikimbizana kumwambia Yesu na Petro aje kwa ajili ya mtu mmoja muhimu ambaye ni mentor, msaidizi kwa wajane na wasiojiweza. Wakamhitaji Mungu afufue mentor wao. Wakamhitaji Mungu wakionyesha kazi. Adono, inawezekana mentor wako amekufa. Inawezekana, nataka nikwambie, au ameitwa, ameibwa, au amewekwa njia panda, au amewekwa kwenye milima.
Yes.
Huyu ni msaidizi wako, amechafuliwa kwa maneno. Ninaamuru katika jina la Yesu, huyo mentor wako onesha kazi ambayo amewahi kuzifanya kwa ajili yako ili arejeshwe tena.
Amen. Yes. Jesus. Amen. Yes.
Nani yuko tayari?
Amen.
Nani yuko tayari?
Amen.
Nani yuko tayari?
Amen.
Michael, unaona? Yaani walionesha kazi alizoshona yule mama.
Mm.
Na kazi ya Petro kama mtume ilikuwa ni ndogo sana. Ni kumwita kwa jina lake tu.
Mm.
Nami naamuru katika jina la Yesu.
Amen.
Naita mentor wako kwa jina lake. Aje kwa jina la Yesu.
Amen.
Aje kwako in the name of Jesus. Wako wengi. Biashara zinafanyika sasa. Huduma ziko za kutosha. Una huduma gani? Nyenyekea kwa mentor wako akuachilie vizuri. Amen. Nyenyekea, tii. Wacha kiburi. Wacha kiburi. Hauna ndoto ambaye inaweza kutafsiriwa ikawa tu kwamba mimi nimeonyeshwa hivi na ikawa. Twende ni pastor. Twende pale. Twende Samuel wa kwanza. Nataka tuangalie huyo mentor, mamenta wa muhimu sana. Samuel wa kwanza, kitabu cha Samuel wa kwanza, twende. Oh my goodness. Samuel wa kwanza sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 5, tusome pale. Samuel, kitabu cha Samuel wa kwanza. Ma mentors, wasimamizi wanayekusimamia mafanikio yako, ubora wako, heshima yako kwa ajili ya kesho. Hawa ni watu muhimu sana kwa ajili ya hatima yako.
Yes.
Ndio maana nasema boosters of your destiny. Sawa Anita? Nisikilize kwa makini. Dorcas alifufuliwa hapa, ni mentor, sio?
Mm.
Aliamka. Unajua nini kilitokea eti bahati walivyoona mfadhili wao ameamka, amefufuka? Nini kilitokea? Sasa furahi na wakaendelea kuneemeka. Nimeamuru kwamba kila mentor wa kwako aliwahi kukusaidia siku moja, akakuunganisha, alikuleta kwa Yesu, akakuunganisha kwa Yesu. Mwite. Kuna watu ambao walishuhudia habari za Yesu. Wale watu walimshuhudia hawapo, wameacha wokovu. Mimi naamuru kwa jina la Yesu, waite hawa watu.
Amen. Yes.
Usifurahie kifo cha mentor wako.
Mm.
Usifurahie kuchafuliwa kwa mentor msimamizi wako.
Yes.
Iwe ni mchungaji, iwe kuhani, iwe nabii, sijui baba yako wa kiroho. Na ndio maana nyinyi hamjawahi kujua, kwa sababu inaonekana bado mkiwa wadogo, lakini mmeambia hivi, baba akikuvulia nguo ni dhambi. Uongo kweli? Baba ambaye wewe unaamini hamjui Yesu. Yaani Mungu mwenyewe anajua. Baba yako anapigana na buru milima, anabota mabonde, lakini siku akisema nakuvulia suruali, anakuvizia, anavua, uangalie tu uchi wake. Ta hivyo. Ta. Zaburi 105 usiandike hapo. Mstari wa 15, msiwaguse hao ni masihi wangu. Baba yako aliyekuzaa, mama yako aliyekuzaa ni mentor. Inawezekana alifeli tu kwenye maeneo machache machache, lakini asinge, kama sio mentor angekuwa. Mama yako amekulea kwa muda mrefu, mama yako amekuwa nawe kwa muda mrefu, eti leo unamdharau. Nimesema pale pana maana ngapi? Kwa maana mtoto kwa mzazi, sawa, aliyofanikiwa, yani kiongozi na mfuasi, zote zinabeba maana hizo kwenye Dorcas na wale watu. Hapo anasema hivi, basi mtoto Samuel akamtumikia Bwana mbele ya Eli. Tuseme wote Eli.
Thank you.
Eli ni kuhani. Anasema na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile, hapakuwa na mafunuo dhahiri. Huwezi ukasema baba, nimeonyeshwa maono ya kufanya 1 2 3. Baba yako wa kiroho akishindwa kutafsiri haya maono, acha. Tulia. Wanaelewa sawa na nguvu. Wewe tulia, be calm.
Ninaongea katika uzoefu na ukuu wa Mungu. Amina. Amina. Mimi ni mwana wa agano kwa baba yangu. Na ili uweze kushinda, Pastor nao nisikilize vizuri hapa na Umeona? Hapo pana Samuel na nani? Na Eli. Anasema nyakati hizo neno la Bwana lilikuwa nini? Adimu kupatikana. Kama nyakati za leo. Na nyakati za leo watu wanakimbilia sana mali, mafanikio. Kumbe hawajui kupata mali. Kumbuka, kumbukeni. Kumbuke Melkizedek alimwambia Ibrahim, nipe hawa watu wewe, kwa kuwa nimekubariki kwa Mungu aliye juu sana, wewe nenda na hizo mali. Piga makofi. Kila mali unayopaswa kuimiliki inapaswa iwe ni mali ya Mungu iliyoachiliwa na mababa zako wa kiroho, spiritual fathers au baba zako biological fathers. Maana inawezekana baba na mama yako wanamwamini Yesu kwa viwango vikubwa, na urithi unatoka kwa wazazi. Anasema mzazi mwema hurithisha mali kwa watoto wa watoto wake. Huyo ndio mentor. Hali kadhalika maisha ya kiroho, huwezi kukurupuka hivyo hivyo ukakimbia kwenye ulimwengu ukasema, mimi bwana nimeota ndoto, nahubiri sehemu, naenda. Baba yako lazima awe na tafsiri ya kiroho. Somebody say amen. Ase ninyi mmebarikiwa sana wafundisha mambo haya. Your spiritual father ndo mentor. Huwezi kumvua nguo, huwezi kumsema vibaya. Naongea na wachungaji ambao wako na watoto wao wamekaa pale makanisani, wanajikuta wanajua kuhubiri injili na ghafla wanataka kutoka na wanasema vibaya. Hii neno la muhimu sana limefika kwa wakati wake, mpigie Yesu makofi. Waliobarikiwa wote, ukiona mtu amedumu kwenye huduma, mwimbaji bora, ana baba yake wa kiroho ambaye anamheshimu mwanzo mwisho, na amesimama akamsaidia kwenye hiyo huduma. Anasema hivi, tuendelee pale mwanangu.
Anasema wakati huo Eli alipokuwa amelala mahali pake.
Alipokuwa amelala mahali pake.
Tena macho yake.
Samuel anaishi na mzee Eli mbali na wazazi wake, ameletwa kwenye madhabahu. Maana yake amekabidhiwa mentor. Mpigie makofi mentor ambaye anaitwa Eli.
Amen. Yes.
Eli ni kuhani. Alipokuwa amelala mahali pake, tena macho yake yalikuwa yameanza kupofuka. Ni mzee hata siweze kuona. Nini kinaendelea mwanangu?
Na taa ya Mungu ilikuwa imezimika.
Na taa ya Mungu ilikuwa haijazimika.
Ilikuwa haijazimika bado.
Maana huwezi kumsema mentor, huwezi kumdharau mentor alikushika mkono wewe, acha jeuri. Ni mama yako tu huyo, ni baba yako tu. Ati mama anavuta ugoro, mama anavuta ugoro, mama anavuta. Wewe sikiliza, hakukata nyonyo akaitupa nje, alikunyonyesha. Huyu ni baba yako kiroho, alikuonya, alikurekebisha, alikusimamia, alibariki maisha yako, akabariki watoto wako. Boosters of your destiny. Anasema taa, manake pasano upako ulikuwa bado haujamtoka. Amen. Nguvu za Mungu zilikuwa bado hazijamtoka huyo mzee Eli kuhani. What nini kiliendelea?
Anasema na Samuel alikuwa amelala katika hekalu la Bwana.
Na Samuel alikuwa amelala katika hekalu la nani?
La Bwana.
La Bwana.
Palipokuwa na sanduku la Mungu.
Palipokuwa na sanduku la nani?
La Mungu.
La Mungu.
Basi wakati huo
Palipokuwa na sanduku la Mungu. Mmegundua kitu?
Amen.
Maana yake nini? Ukuhani wa Samuel ulitegemea sana ukuhani wa Eli. Utumishi wa Bahati unategemea sana Pastor Eva. Utumishi wa Jeni bila kujali umetokea wapi unategemea sana na mama yako wa kiroho na baba yako wa kiroho. Kanisa la Mungu lazima likae sawa. Lazima liwe na nidhamu ya kweli. Anasema Eli alikuwa amelala chumbani, lakini Samuel alikuwa anakaa kwenye madhabahu. Alikuwa kwenye ota karibu na sanduku la agano. Ananielewa? Sema mimi na nguvu. Karibu na sanduku la agano. Nini kilitokea? Anasema akasikia nini? Akasikia sauti ikimwita.
Anasema basi wakati huo Bwana akamwita Samueli.
Wakati huo Bwana mkubwa akamwita nani?
Samueli.
Samueli. Akiwa chini ya nani jamani?
Ya Eli, baba yake wa kiroho, ambaye ndio alibeba mafuta ya kinabii kwa ajili ya Eli. Amebeba mafuta anointing kwa ajili ya Eli, kwa ajili ya Samuel. Mafanikio ya Samueli yanategemea na maisha ya Eli. Haleluya. Endelea sana, anasemaje?
Sema naye akasema mimi hapa. Akamwendea Eli kwa haraka.
Akamwendea Eli
Akasema mimi hapa.
Unasikia? Unajua huwezi kupokea baraka ya aina yote, hasa kwa wachungaji ambao mimi najuaga eti. Mimi namshukuru Mungu sana. Shukuru Mungu sana. Hasa watumishi ambao wananyanyuka nyanyuka nyakati za leo hizi. Wana maisha kama moto wa mabua, yani moto unaolipuka. Kwa nini? Kwa sababu wamekataa kukaa kwa mentors, kwa mababa wenye nguvu. Kwa sababu hili uweze kutambulika maisha yako. Huwezi sema tu mimi Mungu alinitokea, akanitokea, nimeanza kuhubiri. Baba yangu kiroho ni Mungu mwenyewe. Leo tunaona kuna mtu anaitwa Zumaridi kule anasema yeye ni Mungu. Akija kama twaga anabadilisha. Mimi sijasema mimi ni Mungu, bali roho ilikuwa ndani yangu, iliyokuwa ndani yangu, na wanamuita baba, wanamuita baba, Baba Zumaridi. Ngoja niseme tu wanielewe. Na watoto wanawaambia nyinyi Mungu wenu ni nani? Zumaridi nani? Ni mimi hapo wewe. Hasa kama watoto wanafika na wale kama unaota tu, baba nimeota na anahubiri injili. Sawa, wakati gani? Unahubiri injili kwa wakati gani? Nimekuwa na watu wakinizunguka. Okay. Hao watu waliozunguka, tafsiri ya kinabii na maana nyingi. Yeremia nabii anasema mtu mwenye ndoto na yote ndoto yake aitoe tafsiri, na makapi ni kitu gani? Anaendelea kusema mimi nguvu. Hukwepi kuwa chini ya mentor ambaye atakuonya, atakurekebisha. Baba anakuambia sikiliza, ili uweze kufanikiwa kuwa mtoaji. Wewe mtoaji hutaki. Tunaanzisha jambo hili, toa. Wewe unahimiza wenzako tu, wewe ufanye. You cannot be a good teacher. You cannot be a good servant of God. Na Mungu alivyokuwa ajabu, ili uzaliwe lazima upite chini ya watu wake. Huyu Eli ni kuhani na ana mtoto wa kiroho anaitwa Samuel, anakaa kwenye madhabahu, anatunza sanduku la agano. Bwana anamuita Eli, anamuita nani? Anamuita Samuel. Samuel anadhani anaitwa nani? Na babake. Utii gani huyu jamani? Utii mzuri eh? Very good, piga makofi hao watu. Anakwenda kwa mzee Eli, baba umeniita? Anamwambia sija
Kuita. Kalale tena.
Kalale tena. Utii wa aina gani? Piga makofi tena. Sija kuita my son, nenda kalale tena. Anaendeleaje?
Naye akaenda kulala tena.
Naye akatii Bwana, akaenda kulala tena. Endelea tena mwanangu.
Bwana akaita mara ya pili.
Bwana aachi. Akakuita, akamwita tena mara ya pili.
Samueli, Samueli.
Samueli, Samueli.
Akaondoka akamwendea Eli.
Akaondoka tena akamwendea baba yake wa kiroho. Anamwambiaje?
Akasema mimi hapa.
Mimi hapa.
Kwa maana uliniita.
Kwa maana umeniita, ndio.
Akajibu, sikukuita mwanangu, kalale tena.
Akamjibu, sijakuita. Kalale tena. Wala sio kwa ukali. Kalale Tena.
tena. Basi Samueli alikuwa hamjui Bwana bado.
Basi Samueli alikuwa bado hamjui. Mamenta wa kiroho wanajua tafsiri ya maisha. Usikurupuke vipi. Amen. Usikurupuke vipi. Mababa wa kiroho ni hatari sana. Kuna babangu mmoja aliniambia, umekomaa maini wewe. Umekomaa maini wewe. Nikaogopa maini, nimekomaa maini gani? Nikamwambia baba, nimerudi na nimeanza huduma. Naomba sauti yako. Naomba sauti yako. Naomba, nimetumika kwa Mungu wako kwenye madhabahu yako katika unyenyekevu. Najua ni mentor wangu. Niachilie. Niachilie kwa haki. Najua alikaa akafikiri, akafikiri, baadaye akaniachia. Tunakutana sasa hizi tunakumbatiana, anasema nilikuona tangia zamani na kupokea. Kwa sababu sikukuongoza sana toba, lakini nilikuona kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu. Songa mbele. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuone Samuel huyu alipokuwa anointed Na huyu sasa mentor wake, msimamizi wake, anasema basi Samuel alikuwa hamjui Bwana bado. Anasema na neno la Bwana lilikuwa bado halijafunuliwa kwake. Unaweza ukaishi lakini ukaishi kwenye maisha mabaya kwenye dunia, na ukadhani baba yako anakuzuia au mama yako akupe raha. Baba wa mwana mpotevu akamwambia nenda chukua mali ondoka. What happened? Alikwenda, badala ya kwenda kufanya biashara akajiunganisha na nani? Na makahaba, akatumia mali zote. Ogopa sana, andika kama unaweza. Ni vizuri ukapata maelekezo mapema ya awali ya baba yako au mentor wako, msimamizi wako. Yale maelekezo ya awali yana nguvu zaidi kuliko maelekezo ya mara baada ya kushindwa. Unaelewa? Usikubali umeshindwa unarudi sasa kuomba msamaha. Unarudi kwa nimekosa, naomba ulishapigika vibaya, majini yamekupiga, wachawi wamekugonga, tabia yako mbaya imevuruga huko, ndio unamtafuta tena baba, ngoja niende. Baba naamini kunisamehe, baba naamini kuniachilia, mentor wangu kuniachilia. Haiko hivyo. Jifunze sana kuwa na nidhamu ya kiwango cha juu sana chini ya baba au msimamizi wako. Maneno ya kwanza yanayosemwa kutoka kwenye kinywa chake ndio mbegu ya uzima kwako. Saidia kusema amina nguvu. Anayekupa wazo bora la biashara kwa mwanzo ule, huyu ni mwema sana. Huyu ni mwema sana. Nitawapeni story kidogo ya mtu mmoja anaitwa nani? Vunja Bei. Ni kijana ambaye maarufu sasa hivi mfanya biashara, rafiki yangu sana. Akanipaga ushuhuda mpaka nikaogopa sana. Lakini anasema ushuhuda huu ni wa kiungu kabisa. Wa kiungu kabisa. Unaweza. Tatizo kwamba hatuko tayari kuwatafuta watu kutusimamia. Ukishaweza tu kuongea, ukishaweza kufanya biashara, basi unaona unaweza kufanya biashara, wateja wakaja. Kijana akiweza kuhubiri injili, mapepo yakalipuka kidogo, basi anaona kanisa. Kuna mambo yako hapa jamani. Saidia kusema mimi na nguvu. Anasema Bwana akamuita tena Samueli mara ngapi? Mara tatu. Naye akaondoka akamwendea Eli. Akasema mimi hapa kwa maana uliniita. Akamwambia, ndipo Eli akatambua ya kuwa Bwana ndiye aliyemwita yule mtoto. Akamwambiaje mwanangu pale?
Anasema
Akamwambiaje pale?
kwa hivyo Eli akamwambia Samueli,
Kwa hivyo Eli akamwambia Samueli, nenda kalale.
nenda kalale, itakuwa akikuita tena,
Akikuita tena sema nini?
nena Bwana.
Sema nena Bwana. Akikuita tena sema nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia.
Nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia.
Maelezo mazuri haya jamani, mpigie Yesu makofi. Ushindi wa Lioness hauwezi kufikia hivi hivi bila yule aliyokwisha kuanzishieni hiyo njia. Mama yenu ndio alianza, mzaliwa wa kwanza wa Lioness Dodoma ni mama yenu Pastor Eva. Mzaliwa wa kwanza Pathfinder Dodoma ni baba yenu. Kwa hiyo baba wanapokataa kuwajibika, wanahitaji vitu vingine vya kipuuzi, hawezi kufanikiwa. Unajua mtu akiniona hivi ninavyohubiri wanaona kama ni rahisi sana, eh? Ninapofundisha wanaona rahisi sana. Mtu anakaa tu, baba mimi nataka tu unipe nafasi nikuhubiri kwenye madhabahu. Hujui appointment ya madhabahu imekaaje. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu usivikimbilie bali upewe. Sema amina. Haleluya. Ukabidhiwe. Melkisedeki alimpa nani? Ibrahim. Alimpa nini? Mkate na divai. Ibrahim akaendelea kuwa tajiri wa matajiri. Mwanzo sura 24 Biblia inasema akiwa mzee, Ibrahim hali akiwa mzee akawa tajiri, akawa bilionea. Ninatangaza uwepo wa mentors kwenye maisha yako. Haleluya.
Amen.
Neno la mtu aliyofanikiwa ukamwamini, ukamwombea na ukamtia moyo, neno lake ni nguvu ya Mungu ndani yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna mtu anaitwa Boaz. Boaz, kitabu cha Ruti, Ruti sura ya 2 mstari wa 28. Boaz baba. Boaz, tukasema sifa za watu ambao ni mamentors kwako, bila kujali mambo ya muhimu ambayo yanapaswa kufanya nini? Kuyasimamia. Tumwangalie Boaz, tutamwangalia Boaz, alafu tutakuja kumwangalia Musa, tutakuja kumwangalia Abraham, na baadaye tutamwangalia mtu mama mmoja anaitwa Lydia. Sema Lydia. Hallelujah. Mamenta, hao wote mamenta.
Yuko wapi Boazi wako? Yuko wapi Lydia wako? Boaz, Rutu, kitabu cha Rutu sura ya pili. Umefika mwanangu? Rutu 2, Rutu. Kama hujafika hapo basi tufike mahali. Kuna mambo ambayo huyu Boaz aliweza kufika mahali akasimamia maisha. Kitabu cha Rutu pale umekiona? Haujakiona? Twende. Utakiona baadaye. Umeshafika? Twende kitabu cha Kutoka Musa, habari ya Musa. Kutoka sura 18 mstari ule wa 15. Nataka ni Musa yeye alionyesha pia ushirikiano mkubwa sana kwa wana wa Israeli. Umefika Rutu mwanangu? Na wewe hujafika? Bwana Yesu asifiwe. Umefika Rutu sura ya pili? Ruthu sura ya pili. Amen. Ukitoka kitabu gani? Sisi Waamuzi au wapi kwa mwanzo tunakotoka? Twende mwanzo tena kitabu cha Kutoka. Umefika? Kutoka sura ya 18 mstari wa kwanza. Tuangalia pale. Alafu tutarudi wakati unaendelea kutafuta kitabu hicho cha kama tumsome Boaz. Boaz lazima ni muhimu sana. Amen. Twende pale ulipofika Kutoka sura 18. Andika Musa. Wapi Musa wako? Wapi Musa wako? Umefika Kutoka jamani?
18.
18 kwanza mstari wa kwanza.
Basi Yethro kuhani wa Midian, mkwewe Musa, alisikia habari ya mambo yote,
Alisikia habari ya mambo
yote Mungu alikuwa amemtendea Musa.
Mungu alikuwa amemtendea nani?
Musa na Waisraeli watu wake.
Ndio.
Jinsi Bwana alivyoleta
Pointi kubwa ni hivi. Basi nani? Joshua, sio? Hebu anaendelea Mwanzo 18:1, soma tena nirudie.
Anasema Bwana, basi Yethro,
Jethro, huyu mzee Jethro mkwe wa nani? Wa Musa.
Kuhani wa Midian, mkwewe Musa, alisikia habari ya mambo hayo yote.
Kuhani wa Midian, Alisikia habari ya mambo hayo yote
Mungu alikuwa amemtendea Musa na Waisraeli watu wake.
Ndio, endelea hapo, nitakwambia wapo uishie.
Jinsi Bwana alivyowaleta Israeli watoke Misri. Ndipo Yethro mkwewe Musa akamtoa Sipora mke wa Musa baada ya yeye kumrudisha pamoja na wanawe wawili katika hao, jina la mmoja Gershom, maana alisema mimi nimekuwa mgeni.
Ndipo. Ndio. Kwa ufupi ni hivi, sawa? Jethro ambaye ndio baba mkwe wa Musa, na aliposikia habari ya ushindi wa Musa uliofanyika, kilichofanyika alirudi huyu mzee Yethro akaenda akamfuata Musa akamwambia, sasa unahitaji kufanya mgawanyo wa madaraka yako, unaelewa, ili utume wako, kwa maneno mengine, au wito wako upate kupata heshima. Gawanya kila mmoja, kila kundi wawe na viongozi, ili kwamba wewe upate heshima ya wito wako. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo Yethro alifika mahali akapeleka mchango mkubwa sana kwa Musa. Kwa maneno mengine, mentor wa Musa, japo ni baba mkwe, lakini pia alikuwa mtu msimamizi mwema kwake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukitabu cha Rutu tutaangalia pale kutoka Waamuzi na kuja Rutu. Utakwenda Rutu. Twende tutaangalia pale Matendo ya Mitume, kuna mtu anaitwa Lydia. Matendo ya Mitume tutaangalia pale na sorry, tutaangalia pale kitabu cha Yesu, Matendo ya Mitume sura ya 16 ule mstari wa 40 tunakwenda kumaliza. Matendo ya Mitume sura ya 16 ule mstari wa 40. Kuna mtu ambaye yuko pale na Mithali 31 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Huyu anaelezewa pana umuhimu wa kuwa na mentors, kwa maana kuna mtu lazima kutangulie na huyu mtu aseme yaliyo mema kwa ajili ya kesho yako. Bwana Yesu asifiwe. Umefika Matendo ya Mitume?
Anasema nao wakatoka gerezani,
Nao wakatoka gerezani wakaingia nyumbani.
wakaingia nyumbani mwa Lydia.
Huyo anaelezwa nani hapo? Walitoka, twende, walitoka gerezani. Kuna watu wametoka gerezani, tunasoma kule mbele. Wakaingia nyumbani kwa nani?
Mwa Lydia. Na walipokwisha kuonana na ndugu
Na walipokwisha kuonana na ndugu
na ndugu wakawafariji wakaenda zao.
wakawafariji wakaenda zao. Amen. Kila Paulo na Sila wanatoka gerezani, wanakutana mtu ambaye number one anawapa chakula, anawahudumia, anawaganga, anawafanyia vitu vya muhimu. Mithali 31 ule mstari wa kwanza mpaka wa 4, kuna mama pale, semeni mama, ambaye anasema na mtoto wake ambaye ni mentor. Anasema Mithali, anasema maneno ya Lemueli kwa nani? Kwa mwanaye. Tuende pale, tuende Mithali 31 ule mstari wa ngapi? Wa kwanza mpaka wa nne, anasemaje? Twende pa display kama umefika twende. Tunamalizia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani sana kwamba maandiko yakae sawa. Amen. Hebu tufike mahali pazuri. 31 umefika? Mithali 31 anasema hivi, ule mstari wa kwanza mpaka wa nne anasema maneno ya mfalme Lemueli, mausia aliyofundishwa na mama yake. Ni nini mwanangu? Pointi yangu kubwa hapo, chukua tu mausia Anita aliyofundishwa na nani? Na mama yake. Kwa maneno mengine, mara nyingi nasema watoto ni wa mama. Narudia, ukimwona baadaye mtoto anakuwa anabadilika, anakuwa na tabia za ajabu, mama ulikosea kuleta kurekebisha mambo ya msingi ndani yake. Mama yangu alikuwa akinifinya, lakini niwakwambie mama yangu ndiye alinifundisha habari ya nguvu ya Roho Mtakatifu. Nikiwa na pale nimepata kipindi cha ubatizo, anakaa na mimi, ananifundisha habari ya Roho Mtakatifu, uwepo wa Roho Mtakatifu, utendaji wa Roho Mtakatifu. Leo hii nasikia kabisa sauti ya Roho Mtakatifu ikinionya, ikinielekeza, hivyo mambo mengi. Ni kwa sababu gani? Yeye ni mentor wangu, ni msimamizi wangu, ni msingi katika ulimwengu wa kiroho. Nilikuwa nikimpigia simu wakati mwingine namuuliza, ananiambia Mungu akutie nguvu askofu. Ananiita askofu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unaweza ona huyu Lemueli huyu anamwambia mwanaye wa kiume, usiwape nguvu nani? Wanawake. Tuendelee sasa maneno ya mstari wa pili na watatu. Anasemaje? Anasema ni nini mwanangu? Tena ni nini mwana wa tumbo langu? Tena ni nini mwana wa nadhiri zangu? Anaendelea pale mstari wa tatu anasemaje?
Usiwape wanawake nguvu zako,
Usiwape wanawake nguvu zako, wala moyo wako usiwape wale waharibuo wafalme.
wala moyo wako usiwape wale wafalme.
Alafu leo unamchukia mama. Hasa makuhani wamewekwa kwa ajili ya kurekebisha njia zako. Mambo matatu yafuatayo ya muhimu ili uweze kufika mahali, kuboost nini? Ili kuweza kufika mahali, narudia, uweze kuvutia, but uvutie hao mamenta. Yaani mimi baba yako, na unaweza kunisababisha nikupende au nikuchukie. Unaelewa basi? Engaging with the boosters in destiny. Namna ya kuweza kuingia kupatana na hao watu muhimu ili kufikia hatima yako. Yaani huyu unayemtaka, unayempenda aliyofanikiwa, sio? Ni lazima umsogelee. Unataka kuwa mchungaji mwema, msogelee mchungaji aliyofanikiwa. Unasikia kutabiri, sio? Unaota ndoto, sogelea nabii huyo nabii umsogelee kwa makini, uishi naye. Ni kama Samueli alivyokaa kwa nani? Kwa Eli. Kwa engaging with the boosters in destiny. Lazima ufike mahali sasa, sio upige tu makelele ovyo ovyo. Hao ma destiny helpers, destiny connectors, hao ni ma boosters. Amen. Hawa ma mentors, wasimamizi, hawapatikani kirahisi. Ukimwona baba yako wa kiroho anapatikana kirahisi, weka nini? X. Umeelewa? Hapatikani kirahisi. Hivyo hata wanafunzi jamani, umewahi mwalimu anacheza cheza ovyo na wanafunzi? Kwa nini? Kwa sababu akiruhusu acheze cheze pamoja na yeye, hawatatilia maanani kile anachowafundisha. Ndio maana Yesu alikuwa akijitenga na wanafunzi wake kwenye maombi. Kwa hiyo kuna namna kuengage. Namba moja, unapaswa kuwa na bidii ya kuwa karibu na hawa watu. Diligence. Diligently. Fungua haraka haraka pale pa Mithali 14:23. In all labor there is a profit, but the talk of lips tendeth only to penury.
Anasema tuendelee pale, anasemaje Mithali 14 kwa Kiswahili mkiafasaki anasemaje? Mstari wa 23. Namba 1, diligence, bidii.
Anasema katika kila kazi mna faida.
Katika kila kazi
Mna faida.
Pana faida, ndio.
Bali maneno ya midomo
Maneno ya midomo huleta hasara tu. Huwezi kusema na baba nakupenda, baba nakuheshimu sana. Nasikia hii shule ni faida kubwa kwa watu wengi wanatuangalia hapa. Baba mimi nakupenda, baba I love you, baba mimi niko na wewe, roho yako ni roho yangu. Maneno kibao bila bidii. Hasa ili kwamba uweze kuengage hata mama yako, wazazi wako walikuzaa, ukiwapenda watakutamkia neno la baraka ndani yao. Ndivyo ilivyo kwa mentors wako, ndivyo ilivyo kwa wasimamizi wako, wale waliokwisha kuanzishia jambo jema. Unapoheshimu kwa bidii na wewe. Na twende Mithali 12:24 nasemaje? The hand of diligent shall bear rule. Mikono yenye bidii, kwa maneno mengine. Anasemaje? Nisomee pale mwanangu. 12:24 tunasoma maandiko tunamaliza.
Mkono wa mwenye bidii
Mkono wa mwenye bidii unafanyaje?
Utatawala.
Utatawala.
Bali mvivu atalipishwa kodi.
Bali mvivu atalipishwa nini?
Kodi.
Kodi. You cannot be a good son. You cannot be a covenant son unless otherwise you are submitted to your mentor, to your dad. Somebody say amen. Mithali 22 twende pale 29 anasemaje? Tafuta kwanza nini? 22:29 anasemaje? Maombolezo sura 9 mstari wa 10. Twende Mithali kama umefika. Mithali sura 22 anasemaje? Tuendelee pale.
22.
22:29.
Labda
22 nimesema 22.
29.
Mithali 22, je, wamwona mtu mwenye bidii katika kazi zake? Huyu atasimama mbele ya nani? Ya wafalme. Hatasimama mbele ya nani? Mbele ya watu wasio na nini?
Amen.
Hawa watu wenye bidii. Watu wenye bidii. Bidii ya kuwa na mamenta. Shangilia Bwana Yesu. Kuwa na watu wanakuonya, kuwa na watu wanakusimamia, kuwa na watu wanakuvutia katika ubora. Anasema hao utakuwa na bidii. Hivyo kwa mfano ukampenda Bakhresa, bidhaa zake, ukafanikiwa, ukapata chance ya kuwa naye, akakupa mtaji, utapoteza kweli? Wewe ni mtu, ukampenda babako kiroho, unasikia wito wa uchungaji, unasikia kutumika, ukampenda babako kiroho. Baba yako amekuwa king'ang'anizi tena si wa huduma, akimwamini Mungu wako, Mungu wake kwa viwango vikubwa sana. Mungu wake ni Mungu wako. Ukifungua huduma itashindwa kweli? Huwezi kushindwa hata siku moja. Mikono. Namba 2, kwa namba 1 tumesema bidii. Namba 2 nidhamu, discipline. Nidhamu, discipline. Na narudia, watu wenye nidhamu wamefanikiwa kwenye maeneo mengi kwenye maisha yao. Watu wenye nidhamu ndio wanaosimama na kuhakikisha wanaishi kwa kalenda au kwa taratibu. Hawaishi hivi hivi, hawaropokiropoki, sio watu wa kuumiza watu wengine. Pastor nisomee pale nidhamu. Mwanzo sura 12, Ibrahimu anaitwa na nani? Na Mungu. 1 mpaka 8 mtasoma kwa muda wake. Nidhamu. Ni nidhamu pekee ndio ilimfanya Ibrahim awe baba wa mataifa. Nidhamu pekee, narudia, ndio ilimfanya Yakobo awe baba wa mataifa. Nidhamu pekee, narudia, discipline. Kuna wakati unapofika mahali unakwama kwa sababu huna maeneo ya muhimu. Sasa ni hivi, hii nidhamu lazima iwe kwenye maeneo mbalimbali. Nidhamu ili ushinde, namaliza hapo. Nidhamu hiyo namba 1, eneo gani la muhimu? Nidhamu. Nidhamu kwenye utawala, discipline in management. Waefeso sura 5, twende pale. Waefeso sura 5 mstari wa 16. Nidhamu kwenye management. Maana yake nini Anita? Lazima uwe na mpangilio wa maisha yako. Kwa Kwa mfano, baba yako wa kiroho, kanisa mahali unapoabudu, si kuna katika wiki mna ratiba za ibada. Kuna wababa, kuna wamama. Hamwezi kupokea ulimwengu wa baraka wa mentors pasipo kutii wale wanaoongoza. Ndio maana akasema kwenye eneo lako la kazi, eneo lako la utawala, umewepo kazini, muda wa kazi kutoka ni saa 8, wewe unatoka saa 6. Unatoroka, mara unasema tumbo linauma, mara unasema nini. Kanisani ufiki, eti wewe ni mzee wa kanisa. Uko tayari kusingizia. Ulikuwa wapi kanisani? Unasema niliona tu nimelala. Yaani mawingu mawingu yako, kichake chao chako, mapepo mapepo ya kuzimu ya kule kwenu yanakulaza kwenye kitanda na unajibu ovyo ovyo tu. Kwa nidhamu kwenye management. Kama umeshindwa kuwa na nidhamu mwenyewe binafsi, Mungu atakutumia kweli? Hawezi kutumia. Amen. Anasemaje pale mwanangu? Anasema mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Unaweza ukapewa wito wa kishetani na ukasema huyu ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Edwin anasema, anakuta Edwin anakuambia, baba mimi tayari na wito hapa. Na hata mimi haniambii mimi kwa mfano, nakupa tu mfano. Haniambii hata mimi. Na Edwin ananitazama kule, haniambii hata mimi. Anakuambia tu ndani, nitakapokuwa mchungaji mimi, inaonekana wewe ni mama mchungaji mvivu sana. Utakosa mali nyingi sana. Hivyo sasa hii anasema nidhamu, mkomboeni wakati. Kuna mambo unahitaji kuyafanya kwa wakati. Lakini ukijua haya mambo yanakomboa wakati chini ya nani? Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatumia watu making the very most of time, buying up a very opportunity because the days are evil. Nunua fursa. Nidhamu wakati wa kulala. Nidhamu. Kuna nidhamu. Namalizia hapa. Pata muda, sawa? Kulala kwa wakati, kula chakula kwa wakati. Wewe unakula unatembea. Yaani hata ueleweki. Unakula tumbo limejaa upepo. Kwa sababu unakula unataka utulie. Wewe muhogo unakula, si nini, chapati ukikula unakula. Je, kwa nini tumbo lisipige gesi? Kwa nini usiendeshe? Anasema discipline in the area of sleep. Give not sleep to thine eyes, no slumber to thine eye. Hii tuende kwenye Mithali 6 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Kuna vitu vya muhimu hapa namalizia. Mithali sura ya 6 mstari wa 4. Hapo tutamalizia na pointi yetu, lakini hii ni ya kwanza, nasema A, B, C na hii ni D. Si hivyo? Hii ni D, hii ni taja ni B, sawa? B kwamba discipline in the area of sleep. Anasemaje mwanangu hapo? Mithali sura ya 6 ule mstari wa kwanza na mpaka wa 4, mstari mitatu tutasoma pale. Anasemaje?
Mwanangu, kama umekuwa mdhamini wa rafiki yako,
Mwanangu, kama umekuwa rudia pointi hapa pasa iandiko. Anasema mwanangu,
kama umekuwa mdhamini wa rafiki yako,
kama umekuwa mdhamini wa rafiki yako,
ikiwa wewe na mgeni,
ikiwa wewe na mgeni
mmepeana mikono, basi umetengwa na maneno ya kinywa chako,
mmepeana mikono, umetengwa na maneno ya nini?
Ya kinywa chako. Umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako.
Umekamatwa kwa nini? Kwa maneno ya kinywa cha nini?
Chako.
Unasikia? Kwa maneno ya kinywa chako. Hapo anaelezea hicho kinywa na wakati ambapo umetulia. Yaani kuna wakati anasema unahitaji kinywa chako kifanye kazi. Anasema sasa mwanangu, fanya hivi ukajiokoe, kwa kuwa umejitia mkononi mwa nani? Mwa jirani yako. Nenda ukanyenyekee na kumsihi jirani yako. Mstari wa 4 anasemaje?
Anasema usiache
Usiache macho yako kupata usingizi, wala kope za macho yako kusinzia. Wewe unakurupuka usiku kucha, yaani kwenye kitanda sasa hivi unaangalia Facebook, uko umelala, mna kulala, unaenda kwenye Instagram, unaenda sio wapi, unaenda hata ueleweki. Asubuhi yako umechoka, kazini hujakaa sawa. Kwa hiyo haya ni muhimu sana. Mbona mnataka kunipiga mawe jamani? Bwana Yesu asifiwe. Lakini nidhamu pia aina ya maisha inasema discipline in your lifestyle. Yaani hupaswi kuishi kivyovyote vile. Those who don't have spare ties, Kwenye maisha lazima uwe na ziada. Je, hii lifestyle, narudia, nidhamu. Point ya muhimu sana, Pastor Glory. Mtindo wa maisha. Gari lolote linalosafiri ambalo halibebi tairi la ziada, unajua spare tire, tairi lingine likipasuka linakuwaje mwanangu? Mpaka ufuatilie huku ulikotoka. Na maisha ya mtu yako hivi. Kwenye maisha yako hakikisha unaishi kwa ziada. Usio mlokole uliochanganyikiwa, uliotupa akili porini. Anasema lazima uwe na nini? Na akiba. We must understand that we don't have a spare life to stop driving life. Yani hatuwezi kufika mahali tukaendesha maisha yetu hivi hivi au tukaendesha magari kwenye barabara ambazo ni chafu alafu tukategemea kwamba tutavuka tu. Tairi linaweza likapasuka. Kwenye maisha ya wokovu lazima una ziada. Maana yangu nini? Sikilize, mnanitazama na ambaye mko hapa. Kwenye safari hii ya wokovu na ukombozi na utakaso, ni lazima kuwa na ziada ya maisha yako. Uwe na ziada ya maneno. Hiyo ndio nalieleza. Nikasema to live anyhow is to end anyhow. Unapoishi pasipo na aina fulani ya maisha, utapotea hivyo hivyo pasipo vyovyote vile kufahamika. Maana yake ndani ya kanisa, ndani ya familia, baba ajulikane, watoto wajulikane, mke ajulikane, mume ajulikane. Ndani ya kanisa kuhani, mchungaji afahamike, baba yako wa kiroho afahamike, mama yako wa kiroho afahamike. Narudia, anasema discipline in your lifestyle. Watu wengi wamepoteza nyuma ya kutokuwaelewa mentors ni kwa sababu wamekosa nidhamu. Unaweza ukawa na wazo zuri, kwa sababu sikiliza, wakati Musa amechoka kunyosha mikono ili Israeli ishinde, ilibidi wasaidizi wamsaidie kunyosha mikono. Wapigie makofi. Unataka ushinde vita vyako, baba yako wa kiroho umemweka kwenye maombi kwa kiwango kipi? Lakini baba yako wa kiroho ndio unamsema, ndio unamvua nguo, ndio unamchukulia baba yako wa kiroho kama kampira, kama kadolidoli fulani hivi. Hawezi kuwa mentor na huwezi kufanikiwa kwenye maisha yako. Miaka yote utakuwa unaanza na huyu, unamaliza hutimii, unaanza na huyu, unamaliza hutimii, mpaka Yesu anakuja anakukuta wewe ni premature. Usiwe premature. Ananielewa? Sema mimi na nguvu. Usiwe nini? Premature. Ninakutamkia katika jina la Yesu. Mungu akupe mentor aliyo sahihi.
Amen.
Mungu akupe msimamizi aliyo bora. Kama ni baba yako wa kiroho, basi awe ni bora.
Amen.
Kama ni baba yako wa kiroho, unajua wajibu wa wewe kusimama sahihi na baba yako wa kiroho. Sikiliza Bwana, Nabii Elia alimwambia Elisha baki, lakini Elisha alimwambia kama Mungu wako sio Mungu kama Mungu, bali kama Mungu wako aishivyo, mimi sitakuacha. Sikiliza, Nabii Samueli alimtii Eli. Hivyo hivyo natangaza ule uvuvio wa kiroho usafiri na wewe, upate mtu aliye sahihi kwenye kazi yako, kwenye biashara, kwenye ndoa yako, kwenye eneo la kazi.
Amen. Yes. Amen. Yes. Amen.
Mentor watokee in the name of Jesus.
Yes. Amen.
Hallelujah.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamefurahia?
Amen.
Sema Bwana Yesu, ninakushukuru leo.
Ninakushukuru leo.
Leo ni siku njema kwangu.
Leo ni siku njema kwangu.
Ninatangaza ulimwengu wa wasimamizi walio bora wa kiroho juu yangu, ndani yangu.
Ninatangaza ulimwengu wa wasimamizi walio bora wa kiroho juu yangu, ndani yangu.
Wako wapi?
Wako wapi?
Wakina Dorcas, ninawahitaji kwa jina la Yesu.
Wakina Dorcas. Ninawahitaji kwa jina la Yesu.
Wale destiny helper, destiny connectors, destiny connectors, kwa jina la Yesu ninawaita leo.
Wale destiny helper, destiny connectors, destiny connectors, kwa jina la Yesu. Ninawaita leo.
Njoo, njoo kwa jina la Yesu.
Njoo, njoo kwa jina la Yesu.
Ninawaita, ninawaita wale wa Samaria walio wema kwenye maisha yangu, ninawaita kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninawaita, ninawaita wale wa Samaria walio wema kwenye maisha yangu. Ninawaita kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Wale gifted people waje ndani yangu kwa jina la Yesu, kwenye afya, kwenye kazi, kwenye biashara, ninawaita leo kwa jina la Yesu.
Wale gifted people waje ndani yangu kwa jina la Yesu. Kwenye afya, kwenye kazi, kwenye biashara, ninawaita leo kwa jina la Yesu.
Wako wapi leo?
Wako wapi leo?
Njoo, njoo kwa jina la Yesu.
Njoo, njoo kwa jina la Yesu.
Men of access, men of access, njoo
Men of access, men of access, Sababisha mambo yakatokea.
yakatokea, Huduma yangu iwe bora, Na wahitaji wale mababa, wale mababa, mababa wa kiroho, kwa jina la Yesu, waliofanikiwa kwenye biashara yangu, nawaita njoo, nawaita njoo, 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 kwa jina la Yesu, Maneno yangu, matamshi yangu, nayavesha mwili sasa na Yohana 1:14 kwa jina la Yesu.
Kwenye huduma yangu iwe bora. Ninawahitaji wale mababa, wale mababa, mababa wa kiroho, kwa jina la Yesu, waliofanikiwa kwenye biashara Ninawaita njoo. Nawaita njoo. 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 Kwa jina la Yesu. Maneno yangu, matamshi yangu, nayavesha mwili Sasa na Yohana 1:14 Kwa jina la Yesu.